Nafasi ipo nzuri, lakini inataka ustahimilivu, inazidi kuwa makini sana, maanake mechi ni mpira, ni mpira. Kama sisi tumefunga goli mbili, kwa hiyo haina maana tujibweteke, lazima sasa hivi tuwe makini zaidi, kwa sababu sasa hivi tunanukia karibu kupata mashindano makubwa ya fainali.
Na ulimtazama Aziz Ki, nini ambacho kilikuwa kinampa ugumu mpaka ikaonekana mechi ya leo kama kumshinda hivi?
Aziz Ki alikuwa akitoa pasi zingine zimepotea potea, kuna pasi nyingi zimepotea potea, lakini ni mchezaji ambaye mwenye karakta za namna ya kupoteza pasi, alafu anajirekebisha, anafanya jambo kubwa ambalo linafuta dhambi zake zote alizofanya. Na
Huko sasa na kwenda Young Africans Sports Club waende na tahadhari gani kulingana na matokeo ambayo yamepata leo, lakini pia kulingana na ubora wa kikosi walichokiona leo na wapinzani wao?
Ni lazima nitoe shukrani kwanza kwa uongozi mzima wa Young African na kocha Lapsi na wachezaji wote. Timu ya Young African sasa hivi ni timu ina uwezo mkubwa sana. Mimi nafikiri hata mashindano yale makubwa kama wangecheza bado wangefanya vizuri, kwa sababu tunaona wenyewe pasi hazipotei ovyo ovyo, na hiyo ndio siri kubwa ya mpira.
Nikikuuliza mzee, kwako leo man of the match katika mchezo wa leo alikuwa nani?
Kwanza nitamweka Nabi kama ni mchezaji ambaye kusema kocha ambaye amefanya jambo zuri sana. Alafu of course kulikuwa na defensive walifanya kazi nzuri sana huko nyuma kina Bankala, Mwamnyeto na katikati alipoingia
Kwanza katika kushiriki mashindano haya unakizungumziaje leo?
Baka ni mchezaji mzuri sana na amejiamini sana, na ukiangalia karibu kila mechi anakuwa magoli au nafasi anazitumikia vizuri sana kuisaidia Yanga. Kila mtu ameshuhudia mechi hizi na mechi zote zilizokwisha, anakuwa anatumika sana kama last man vizuri.